Furaha ya familia yangu siku zote huanza pale tunapoamka. Nguvu na afya vinawafanya mke na watoto wangu kuwa na nyuso zenye tabasamu kila wakati. Kama wazazi, tunahakikisha tunatimiza wajibu katika kusupport ndoto za watoto wetu. Pamoja na majukumu ya kifamilia, bado ufanisi wetu wa kazi umezidi kuongezeka. Bado tunaendelea kufurahia pamoja kama familia. Na siri ya furaha yetu inatokana na kulalia godoro Maisha Chapa GSM ambalo limekuja na muonekano mpya na ubora maradufu. Godoro Maisha Chapa GSM, ijali kesho yako.
Jambo ambalo hata mpinzani akikaa pembeni kwenye vijiwe wanaambiana, jamani, ule uzi sio poa. Ni jezi ambayo hata mchezaji akiwa uwanjani anaweza akaongeza speed meter kwenye swala la ukimbiaji. Lakini kuna jezi ambazo zimetolewa ambazo mchezaji akivaa ndani ya dakika 15 amechoka, kwa sababu amekusanya watoto wengi, amekusanya watu wengi sana kwenye jezi. Sisi tumezindua jezi ambazo hata usipovaa barakoa unaweza kuzivaa. Kuna jezi ambazo ukivaa lazima uvae barakoa kwa sababu zina mikusanyiko mingi sana ya watu. Lakini jezi ambayo imezinduliwa na Simba leo, binafsi yangu nikienda pale nyumbani mimi nadaiwa kodi na babu na nyumba. Nikienda pale ambapo nakaa kodi sidaiwi.
Kweli?
Yaani nikitoka hapa mimi ni moja kwa moja kwenye duka la Fred Vunjabei. Nyinyi huu uzi sio poa. Yaani huu uzi ni vilabu vitatu tu duniani ndio wana
Kwa safari hii wamepunguza makorokoro.
sisi na niwaambie mashabiki wa Simba, safari hii watu wamezoea kupata pila biriani, ila safari hii tunakuja na pila makorokoro. Unalijua pila makorokoro eh? Pila limejaa kila aina ya vitu. Sijui mnanielewa? Yaani mwanzo tulikuwa tumesimamisha biriani peke yake. Sasa sisi tumehama huko, hatutaki biriani tu. Kupitia mpira ama kupitia pila makorokoro utapata pila biriani, pila kababu, pila sambusa, pila lamba nyasi. Unajua kulamba nyasi? Tushalambisha nyasi sana Ahali. Milioni 150 kwa mwezi delala chini. Hiyo inaitwa pila lamba nyasi. Pila matobo, pila makazo. Yaani tumesajili vijana, tujasajili kikundi cha wazee wala cha wacheza show. Kwa hiyo tutarajie kupata pila makorokoro 21 22. Yeah.
Rais upande wa pili amesajili wacheza show na nini.
Sio nahisi. Unajua unapozungumzia nahisi ni kitu ambacho huna uhakika. Sio unahisi. Yaani ipo hivyo kwa sababu sisi tunajua Kongo ni wachezaji, yani wao ni wakata viuno siku zote. Kwa hiyo binafsi yangu sisi hatujasajili kikundi cha Wakongomani, kikundi cha wapaka brinchi. Tumesajili vijana wachapakazi na vijana ambao wataenda kuliendeleza soka. Na niwaambie Simba ya safari hii ni ya moto kuliko Simba ambayo imepita. Unataka kuthibitisha hilo? Tukutane Simba Day. Unataka kuthibitisha hilo? Una swali?
Nina swali lingine.
Ehe.
Juzi Fred Vunjabei katika ukumbi huu alisema kwamba jezi za Simba zitazinduliwa rasmi siku ya Jumamosi na itakuwa ni siku kubwa sana, lakini leo jezi zimeanza kuuzwa.
Ndio.
Mnahisi Simba Sports Club ni sehemu gani ambapo wamekwama kiasi cha kwamba wakaamua kumpa Fred Vunjabei kuamua kuuza jezi zao, ama baada ya jezi kuvuja kwamba sasa tunahitaji na sisi kuzipeleka mjini kusubiri Jumamosi, ina huenda zikafetuliwa, manake zipo na watu washaziona, kwa hiyo wakahofia labda huenda zikafetuliwa, ama mmeamua kuja na design nyingine ya utambulishaji wenu wa jezi?
Yeah. Hapana, sidhani kama ni design nyingine ya utambulishaji wa jezi. Hilo tuliweke wazi tu. Tayari jezi zilishakuwa kwenye mitandao mbalimbali. Sasa unaposema tena unakwenda kuizindua jezi ambayo tayari imeshaonekana, kwa sababu kitu ambacho kinazinduliwa ni kitu ambacho hakijaonekana. So nimezungumza kwenye swala la mistake ambayo imefanyika hapa. Fred Vunjabei inabidi ajifunze kupitia hili. Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa. Kwa sababu tayari Fred Vunjabei ameshawekeza kwenye klabu ya Simba. Ameshatoa mpunga wa bilioni 2, tayari upo kwenye akaunti ya Simba. Kwa hiyo kazi ambayo imebaki ni yeye kuangalia sasa yeye anapitia wapi. Umenielewa? Lakini mimi nimpongeze, jezi zimevunja ila ni jezi kali. Sio, umenielewa? Ila swala la kuvuja jezi na nini, hii ni kawaida na ni mistake ambayo inatokea kwenye kila sehemu. Yeah, of course ni kazi yake ya kwanza, lakini mimi nimpongeze sana. Congratulations mzee baba Fred Vunjabei. Nimesema hivi, dili la kutengeneza jezi za Simba zimepewa kwa kijana ambaye anajua nguo kuliko mtu yoyote Tanzania. Na ndio maana zimekuja jezi, hazijakuja sare za Maulidi hapa. Alafu jengine, acheni kutufananishia tajiri wenu na bilionea. Waambie kuna bilionea na tajiri. Matajiri wapo wengi, kuna tajiri wa rasta, tajiri wa dread, tajiri wa roho. Umenielewa?
Tajiri wa mavazi, lakini bilionea ni mmoja.
Kuna tajiri wa mpira na kuna tajiri wa Instagram.
Hayo ni maneno yao. Sisi hatutaki kuwa na tajiri ambaye kapooza kama kakosa vitamini C. Sisi tuna bilionea ambaye kachangamka brother. Umenielewa? Kwanza yule kijana hana miaka 60 wala 70 yule. Yule ana miaka yake 40 na hivyo. Sasa wewe unataka ishi maisha ya mtu wa miaka 60, wewe umesikia wapi? Yule ni bilionea kijana. Kwa hiyo msitufananishie na matajiri wenu ambao hatutaki tajiri ambaye kapooza sisi kama kakosa vitamini C. Tunataka tajiri ambaye kachangamka, anaendana na hadhi yetu. Umenielewa? Sisi mashabiki wa Simba tuko on fire. Fire.
Sawa.
Umenielewa? Tuko fire.
Okay.
Jezi zinanichanganya twende.
Sasa siku ya Mwananchi Young Africans walimshusha Mopao. Lakini Mopao akafanya show mbovu.
Akafanya show mbovu, malizia.
Lakini walimshusha Mopao. Lakini mpaka sasa hivi Simba kuna taarifa ambazo tumezipata kwamba msanii ambaye atakwenda kuperform pale ni Whozu. Wananchi wanalinganisha link ya Whozu na link ya Mopao. Wanahisi kama kwenye performance ama burudani watakuwa tayari wameshatangulia kwa aina kwa msanii waliomleta na nyinyi msanii ambaye atakuja kuperform siku ya Mwananchi. Una nini kusemea katika hilo?
Kama tulivyosema kwamba kwanza tunaleta timu ambayo ipo kwenye top 10 vilabu bora Afrika ambao vipo kwenye top 10. Lakini kwenye swala la msanii, mimi hii naomba iwe surprise kwetu kwa sababu sisi tumedhamiria kufanya tukio la kitaifa. Hatujadhamiria kufanya bonanza. Na tunaamini kabisa msanii ambaye atakuja tutamlipa hela yake yote. Wala hatutadaiwa kama ndugu zetu wanapodaiwa. Tukaja kusababishiwa show mbovu. Sisi tutamlipa vizuri na kama atataka hela nyingine sisi tuna hela. Umeelewa? Sisi ndio timu pekee ambayo tumewauza wachezaji wawili kwa pesa ndefu. Hatujauza mchezaji kwa hela ya mbuzi. Tumeuza mchezaji kwa hela ndefu. Kwa hiyo cha msingi.
Furaha ya familia yangu siku zote huanza pale tunapoamka. Nguvu na afya vinawafanya mke na watoto wangu kuwa na nyuso zenye tabasamu kila wakati. Kama wazazi, tunahakikisha tunatimiza wajibu katika kusupport ndoto za watoto wetu. Pamoja na majukumu ya kifamilia, bado ufanisi wetu wa kazi umezidi kuongezeka. Bado tunaendelea kufurahia pamoja kama familia. Na siri ya furaha yetu inatokana na kulalia godoro Maisha chapa GSM ambalo limekuja na muonekano mpya na ubora maradufu. Godoro Maisha chapa GSM, ijali kesho yako.